Siku ya leo tunakamilisha ziara yetu hapa mkoa wa Mara katika wilaya hii ya Bunda. Lengo ni kukagua hali ya mawasiliano katika mikoa hii na ni ziara endelevu. Tutaendelea kwa mikoa mingine yote kuhakikisha kazi ambazo Mheshimiwa Rais amezihimiza na kuziwezesha fedha nyingi basi zinatekelezeka katika ubora unaotarajiwa. Niwapongeze sana shirika la mawasiliano TTCL Corporation, inafanya kazi nzuri sana. Tumeweza kuona mikoa yote, mkongo wa taifa namna ambavyo umeendelea kujengwa kimiundombinu ya fiber yenyewe kutembezwa kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine, lakini vile vile vituo vya kupokelea huu mkongo wa taifa. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tayari ni zaidi ya vituo 108 vimeweza kujengwa na tunajionea namna ambavyo vipo katika ubora kabisa, na maeneo yale ambayo sio kituo kipya basi maboresho yameendelea kuweka ofisi iwe katika sura rafiki na iweze kupokea mkongo wa taifa katika hali ya usalama. Tunafahamu thamani ni kubwa sana ambayo inapelekea mkongo huu kuendelea kujengwa. Ninachopenda kusema tu watendaji wetu wa TTCL, tumekuwa na salamu yetu ambayo inasema TTCL mpya inawezekana. Sasa kama TTCL mpya inawezekana na tayari kazi nzuri tunaiona inafanyika. Hapa tumetoka kumsikia meneja wa mkoa wa Mwanza, kazi ni nzuri. Lakini vile vile mkoa huu wa Mara tumeona pia kazi ni nzuri inaendelea kufanyika. Hivyo nipende kutoa wito kwa wananchi, kwanza kutunza miundombinu yote ambayo inajengwa kuwezesha mawasiliano rafiki ya intaneti pamoja na sauti. Lakini huduma hii nyingine ya fiber mlangoni ni product nzuri ambayo wananchi sasa wote wanaweza kunufaika, na kama alivyoongea meneja ni rafiki kigharama, lakini kimatumizi pia. Ukishanunua lile bando ni la 55,000 mwezi mzima. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 hamna kusema hapa imekatika au ime-expire, huwa hai-expire mwezi mzima. Na inasaidia pia hiyo 55,000 hautumii mtu mmoja. Ukiweka pale nyumbani mnaweza mkatumia zaidi ya watu hata 10 na wote mkapata mtandao. Kwa hiyo gharama inakuwa nafuu sana, lakini katika ubora kasi ni kubwa. Kama vijana wetu nyumbani wanahitaji kudownload material ya darasani inakuwa rahisi. Kama ni wabunifu wanataka kujifunza pia inakuwa ni rahisi. Kwa familia nzima inakwenda kutumia fiber mlangoni katika ubora mkubwa sana. Lakini niendelee kutoa wito watendaji wa TTCL, watendaji wa UCSAF, TCRA, Posta, lazima tuongeze ushirikiano na ofisi zetu za wakuu wa wilaya na ofisi zetu za zenye mamlaka ili kuhakikisha taarifa na elimu inawafikia wananchi vizuri. Na kwa mkoa wa Mara, shirika la Posta inabidi li pull up socks, kwa sababu unaona namna ambavyo biashara ya usafirishaji wa vifurushi bado sio nzuri kama mikoa mingine, na unakuta mtu anashindwa kushiriki katika ziara ya kiongozi. Hilo ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo yeye meneja wa Posta kwa hapa mkoa wa Mara ajitafakari kama anatendea haki nafasi hiyo, ama viatu hivyo ni vikubwa vinampwaya, tutafute mtu ambaye ataendelea kuthamini na kusapoti jitihada za Mheshimiwa Rais. Lakini vile vile tuendelee kulinda miundombinu. Wananchi tulinde miundombinu kwa sababu ni fedha nyingi zinatumika. Tunajenga minara kama huu mradi mmoja tu minara 758. Lakini project nyingine ina minara 631. Minara hii yote inayojengwa ipo kwenye vilima, maporini. Kwa hiyo kama wachungaji, wakulima watafanya kutupa sigara ama kuwasha moto bila utaratibu, ni hatarishi kwa vituo hivi ambavyo vimejengwa na minara ambayo imetumia fedha nyingi sana. Kwa hiyo kuilinda minara ni jukumu letu sote, sisi ambao tunafanya hiyo kazi, lakini vile vile wananchi watumiaji ambao wanapitiwa na miradi hii waweze kuitunza, kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan lengo lake ni kuona Tanzania sasa tunakwenda kuboreka zaidi na zaidi, na tutaendelea kufanya mashirikiano pamoja na ofisi binafsi kama wenzetu wa Seacom, wakati wenzetu wa Easy, wenzetu wa 2 Africa, ili tuweze sasa mkongo huu wa taifa uweze kujumlishwa na ile mikongo inayotokea baharini Ambayo inakwenda nchi za Asia, nchi za Ulaya, na sisi TTCL tukiweza kuunganika, maana yake tutaendelea kuwasogezea huduma wananchi na kuendelea kuboresha hali ya mawasiliano.